Hapa katikati. Yeah. So tunaenda kuomba juu ya hii viti imetolewa kanisa. Mwenye ametoa abarikiwe, na ya kwamba hii viti sasa imetolewa katika kutumia kwa kazi ya Mungu. Wenye watakalia hii viti watabarikiwa. Na pia tunasema ya kwamba shetani asione nafasi, akiona hii nyumba anaona giza, asijaribu hata kukuza kuchukua, sababu tumehakisha moto hata kwa hii viti ya kwamba hakuna yenye itagusa juu imetolewa kwa Mungu, na nani alijua atagusa Mungu? Ni ya Mungu, hizi viti ni ya Mungu. Tunaomba. Baba Mtakatifu, Mungu ishiye milele, unajua wewe ni mwaminifu. Miaka kama 5 ilipoibiwa viti yako iliyoletwa kanisani, umetenda tena Mwenyezi Mungu, umegusa mwenye ulichagua alete hii viti, na sasa hii viti imetolewa kwako Mungu, ifanye kazi yako. Mwenyezi Mungu ishie milele, tumeshukuru kwa mwenye ametoa hii viti, sababu ni chombo chako, mikono yako ukamtumia ili abariki kanisa. Sasa Mungu, hii viti imeletwa kanisani na shetani hataona, shetani hata jaribu kidogo hata kugusa, sababu ni ya kazi yako Mungu. Watoto hawatakuwa nakaa na shida, sababu imetolewa. Mungu umeibariki hii viti, akisha moto kwa kila kiti na moto wake daima, ya
Akisha moto, akisha moto,
Yes.
kwamba imekuwa dedicated kwako.
akisha moto. Yes, Lord
Mm.
Jinsi vile kanisa imeakishwa moto,
Jesus. Ndiyo Bwana Mfalme,
Yes.
itatumika bila kanisani na
tutawacha mahali hapa.
Yes.
hakuna yeyote anayegusa,
Oh yes, Lord Jesus.
Yes.
sababu hii ni mali yako.
Ndiyo Bwana, tunashukuru Yesu.
Tunashukuru Jehova ya kwamba umeibariki.
Ndiyo Bwana,
Damu ya Yesu Kristo afunike nayo, moto ya Roho Mtakatifu
funika, funika
Yes.
uwake ndani yake daima.
ukawake zaidi.
Yes.
Yeyote atakaye kalia Mwenyezi Mungu, shida zake zitaisha,
Yes, Lord. Yes, Lord Jesus.
Ziishe katika jina
majini zitahama na watatoka akiwa wamebadilika.
Ndiyo, yes, Lord Jesus. Ndiyo Bwana Mungu wetu.
Yes.
Asante Mwenyezi Mungu,
Asante Yesu.
Asante.
mwenye ametoa amekarimia.
Yes.
Mwenyezi Mungu, ile vitu alitumia kununua, rudisha maradufu,
Ndiyo Yesu.
Yes.
Rejesha Yesu.
rudisha kwa wingi, na
Rudisha Yesu.
Rejesha Bwana.
asiwahi kosa,
Ndiyo Yesu Kristo.
Asiwahi kosa.
asipate, apate, aendelee kupata daima,
Ndiyo Bwana.
Yes.
sababu ya moyo mkunjufu.
Oh yes, Lord Jesus.
Bariki nyumba yake kwa jumla,
Bariki Bwana.
Bariki nyumba yake, watoto
bariki watoto wake,
Bariki Yesu.
wake, uzao
bariki uzao yake,
Bariki Yesu.
wake,
bariki, patia amani nyumba yake,
Amani Yesu.
amani.
ijae baraka
Amani.
Yes.
siku baada ya nyingine,
Oh yes, Lord.
Yes.
sababu ya moyo umemtumia.
Ndiyo Bwana.
Yeye ni mtumishi wako.
Ndiyo Yesu Kristo.
Yes.
Mwenyezi Mungu, bariki kanisa lako,
Bariki kanisa.
Bariki.
na asante kwa kutakasa viti haya.
Asante Yesu.
Sasa ni yako ya kutumiwa kadaima, katika jina la Yesu.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu.
Baba, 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 pokea sifa. Baba, twakuabudu, kwa hivyo pokea sifa.
Pokea.
Iwe Bwana wa mabwana, inuliwe, ametenda mema.
Sasa ukipiga hakikisha isionekane na taa, usifunike.
Eh?
Anapokuwa mbinguni anashughulika na mambo yako. Na ukisoma kwingine Mungu anasema ya kwamba mimi mkono yangu si fupi nisije nikakusaidia. Kwa hiyo Mungu akiwa mbinguni, mwingine anataka kutunga kucheza na wewe, mkono ya Mungu ishakunja. 10 iende mpaka 13. Akasema usisumbuke kwa wale wanao wanakutatiza, wale ambao wameanza vita na wewe. Akasema kwamba utakapofungua macho hutawaona, sababu watakuwa kama si kitu, ni kama hawakuwepo. Can we say big amen? Yani we are so protected kiwango ya kwamba nothing will touch us. Lakini provided we live in a righteous life. Okay? Na Mungu amesema kwamba usiwe na shaka ya kwamba nitawezaje kufanya, hauko peke yako katika hii safari. Mungu anasema kwamba yeye mwenyewe atakupigania na atakusaidia. Pendwa ndugu msikilizaji, you are so special. You are fearfully and wonderfully made. Kwa hivyo wapendwa, so tell your friend it is well. It is well, oh, it is well. It is well. Nini nakusumbua? Riren, don't worry. The Lord is the provider. Hey, he will provide. The Lord is my provider, I shall not want. Hiyo ni lugha ya zamani. Inasema maanisha kwamba the Lord is my provider, I shall not be in lack. Eh? Mungu wangu ni kunipea, sitapungukiwa. Hello? Elijah alienda kwa yule mama mjane na alikuwa na njaa. Ilikuwa ni wakati wa njaa. Na huyo sasa alipofika huko, mama sasa anapoona mgeni anakuja anasema, wakati tunakuwa hatuna ya kutosha, tunataka wageni? Hatutaki wageni. Eh? Miriam, umeng'ang'ana ukapata tu unga mbili. Yaani mbili na unaamsha kula siku mbili. I know mnakulanga kila mara. Natoa tu mfano. Sasa ushakula siku mbili. Saa ile sasa umekoroga unang'ang'ana utoe watoto washibe. Saa ile umeweka tu kwa meza hivi. Umeweka kila kitu kwa bakuli. Ndio hiyo anagonga mlango. Unafungua mlango na haitoshi, ni kidogo. Eh? Sasa utafanyaje? Na anasema ana njaa. So Elijah alipokuwa ameingia kwa huyo mama, Mungu alimwelekeza yeye. Huyu mama ni mjane. Mjane ni yule ana bwana. Na alipokuja amefika, mama alikuwa amepika last supper, inaitwa last, waja ni si last supper ile ya Biblia, the last meal. Yaani ile imebaki ni ya last, ndio angojee tu akufe. That very moment mzee mwingine kazee, unajua hata nywele inafika hapa, kanaingia. Na anasema mama, mama ajui hata yeye, na anaketi anasema mama nakufa, nipatie maji. Mama akamwambia hii nyumba vile unavyotuona, hata ile maji nimepaki nayo ni maji kidogo sana yenye tunapiga naye unga kidogo ya mwisho, ndio tungoje Mungu tukufe. Mzee anamwambia nipatie maji nakufa. Mpaka akasema hii mzee naye akamwekea kikombe anakunywa. Kumaliza anasema hai, hata imezima. Sasa na njaa, piga mimi kitu. Nataka chakula, nataka mkate. Sasa anapika chapati, nataka chapati. Mama akasema mzee, si nimekuali, unaelewa Kiswahili ama ilikuwa ni Kiebrania? Nimekuambia ile unga iko ni yangu na mtoto yangu, nitengeneze tu chapati mbili na tukule na tungojee sasa kufa. Mzee alipomaliza akamwambia mzee, nimesema nasikia njaa. Nipatie chakula. Mama akaangalia akasema, but anyway, hata kama nitakula na mtoto na tukufe, wache basi nikupatie yote, tuanze tu kungojea kifo. Akatengenezea mzee akampatia. Mzee akakula. Na alipokula akamwambia sasa Mungu akubariki. Mama alichukua unga ya mwisho akaweka yote kwa kikanda, akakanda chapati. Mkebe akatupa huko kona. Maji naye alitumia na mafuta kidogo alikuwa naye akamaliza akatupa mkebe huko. Akapatia mzee. Alipokula akamwambia Mungu akubariki. Nimeshiba, nilikuwa na njaa sana. Sasa mama alikuwa anaumia ndani, anasema sasa hii jamaa ananiambia ameshiba sana na ameanza kuniletea kifo mapema. So wakati mzee ameenda, kufika jioni, mama akashangaa.
Nilitumia unga yote. Unga ile ile alitumia iko. The very unga alikuwa ametumia iko hilo level. Unga mafuta naye iko level hiyo. So akapika chakula ya jioni, akasema, oh, kumbe Mungu amekuwa mwaminifu. Amenipatia sasa, ndio vile nilikuwa nimepanga tukule, ndio tungojee kifo. Kesho yake unga haikuwahi isha. Kila jioni akija iko ile. Lakini hakujaziwa ndo. Kila siku anapatanga tu ile. Bwana asifiwe.
Amen.
Itakuwa ni furaha gani wakati wewe uko na pesa unafikiri ni ya mwisho, lakini kila siku unapata hiyo. Unakula kama mfalme, unapata afya sababu mfuko yako haikauki, lakini upati mingi, lakini unapata kila siku cha siku. Bwana asifiwe. Ndivyo Yesu alitupatia maombi ya sala ya Bwana.
Mm.
Tuombe. Baba yetu aliye mbinguni. Tuombe na sauti. Hamjui hiyo? Tuanze pamoja. Baba yetu, jina lako.
Mbinguni, litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani.
Wenye wanajua usitoe sauti isikike, tuanze fresh. Because kuna kitu nataka kufundisha hapa. Ama hatujui vizuri. Wakosa viongozi, elders, raise your voices so that others can follow. Tuanze.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu ya kila siku, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie katika majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Tupe leo. Kwa nini si ya mwezi? You are asking for every day. Bwana asifiwe.
Amen.
Your daily provision. Unamwambia Mungu akuprovide every day. Unajua tumezoea tunataka kujaza wardrobe. Mpaka zingine zinaharibika. Wamama ngapi wanamwaga chakula kila siku sababu walikula wakashiba ikabaki na ikaharibika sababu hakuna fridge. Nani umwaga? Nani chakula imeharibika siku moja? Oh, kwa hiyo nyinyi wazuri mnapima sana, mnanyonga sana. Hakuna ya kuweka kuharibika. That is wisdom. Hapana weka vitu alafu sasa unarusha na wengine wanakufa njaa. Hata Mungu hawezi furahia. Weka ile level utatosha, si ndio? Alafu sasa ibaki ile unatupa ndio ungekula kesho. Unaona? So hiyo ndio njia ya kuconserve mali ya Mungu. Na Mungu anaona vile iko. Amekupatia ili ubariki wengine. Sasa we unakula alafu upeani hata mtu na unatupa. Na hata hapa hakuna dogia ya kukula. Unarusha kabisa huko nje. So unarusha pesa zako. I like what Kikuyu say. Nikitumia neno Kikuyu, and I'm using it as a tribe identity. I'm a Kalenjin. So nasema, na I like way the customs za Kikuyu. Wanasema anapokula utajiri ni gani mama? Unaijua Nancy?
Tajiri ni ile nimesahau.
Okay, ulikuwa unakula chakula na ikabaki, umeshiba. The remains is the riches you have now. Because umeshiba and you restore it, ikabaki. That is utajiri. So unaona, he's talking about saving. He's talking about conserving. Conserving so that I can use tomorrow. Managing utajiri ambaye Mungu amenipatia. Those are the kind of things we need to learn. Why am I not being punished? Because one day God not being blessed. One day Mungu alikubariki na ukaanza kusahau. Unajua hata ni laana kukula sana. Did you know? Inasema ya kwamba mlafi amehesabiwa na mwenye dhambi. Mlafi ni mtu aina gani? Mlafi. Tunajua Kiswahili. Mlafi ni nini?
Wenye kula anakula kula sana.
Yaani kuzidi. Kukula kuzidi mpaka anakuwa mgonjwa. Akibel hivi mnaama kwa hiyo nyumba.
Sababu ya harufu mbaya. Unaona? Mungu anasema tukule kiasi because sisi si wanyama. Eh? Ile mnyama mjinga ambaye hana hata imetumiwa vibaya Biblia ni nini? Kwa ile tumefuga. Mnyama gani mbaya ambaye haina hata heshima? Eh? Tuache nguruwe. Ile tunakaa na yeye kwa nyumba. Eh? Umbwa. Umbwa. Sasa hata mtu akikudharau anakuita nini? Umbwa wewe. Sasa hiyo ni makosa, sababu hii mtu unaita umbwa ameumbwa kwa sura ya nani? Kwa hiyo ni Mungu unaita umbwa. Unapoita hii mtu wewe umbwa wewe, ni unaita Mungu pia ameumbwa kwa sura ya Mungu. Bwana asifiwe. Twende Ufunuo 22 22 verse 15, 14 15. Twende na haraka. Unajua hii time yangu inakuwa kidogo na ndio mzuri. Hata nimebakisha 10 minutes only. Na nilikuwa nafanya background. So soma mwenye amesoma na bidii, wasomaji ya ujasiri. Revelation, Ufunuo. Revelation chapter 22 verse 14 and 15.
22:14. Happy are those who wash their robes clean and so have the right to eat the fruit from the tree of life and to go through the gates into the city. But outside the city are the perverts and those who practice magic, the immoral and the murderers, those who worship idols, and those who are liars both in words and deeds.
Amen. Yako inasemaje brother? Asante brother.
Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake.
Yes. Yes.
Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya.
Huko nje kuna mbwa. Hiyo ni utukufu wa Bwana. Wakati watu watapelekwa mbinguni, wale hawatafaulu kwenda mbinguni wamekuwa kategori ya maumbwa. Huko nje wako mbwa. Hiyo kitabu ya ndugu inaita Papa. Kwa hivyo unapata ya kwamba tukiishi katika utakatifu wa Bwana tutahesabiwa watakatifu. Ile neno tu tulisoma asubuhi ya kwamba ikiwa mimi ni mtakatifu, ni kumaanisha ya kwamba nitaishi na utakatifu, na popote ninavyokaa nimejulikana hadi mbingu ya kwamba mimi ni mrithi wa ufalme wa Mungu. Unaona, wakati mtu anapookoka, na ndivyo nasema kila mtu ni vyema uokoke. Na kama wewe uelewi kuokoka ni nini, uliza ndivyo uingie uokovu. Wale waliookoka peke yao tu ndio wataenda kwa Mungu, wataona uso wa Bwana. Na yeyote ambaye atapata nafasi kuokoka, ndivyo sasa tunahesabiwa na hawa wako nje, wale ambao hawako katika orodha ya Bwana, wenye dhambi, wenye walisikia neno wakapuuza. Unajua hii kupuuza ni mbaya sana. Tazama Gomora, Sodom and Gomora. Malaika za Mungu walishuka pale, na yule mtumishi wake alikuwa anaitwa Lot, akajaribu kuambia hawa, jameni, wacheni hizi tabia zenu. Walianza kuingia maisha ingine, wamepewa wamama, hawakutosheka na wamama, mpaka wakaona sasa hata hii wamama tumechoka nao. Wanaanza sasa kutafutana wanaume kwa wanaume, si mnanielewa? Ikawa sasa ni kero kwa Mungu, ikawa kero kwa Mungu. Na ujue watu hao walikuwa wameingiwa na dhambi kuu, kiwango ya kwamba malaika wawili walipokuja, malaika wana sura gani? Si ni warembo? Malaika ni watakatifu. Sasa hiyo wanaume waliona mchana wakipita wakasema, hey, hii town kumbe kumekuja wengine wazuri, wachana na kina Onyango. Na wanaume hao waliingia kwa Lot wakaangalia usiku wa manane, wanaume wote na eneo ile, Biblia inasema kwamba walikuja kugonga mlango, wanamwambia wewe Lot, tuliona wanaume wawili waliingia kwa hii boma yako, hebu toa nje, tunajua kazi yetu, toa nje tufanye mapenzi na wao. Lot akasema, jamani, hamwezi fanyia wageni wangu hivi. Akaambia, kwanza wewe ni nani kwa nchi yetu? Wewe ni mtu wa kutoka nchi nyingine, hata wewe tutakushika pamoja na hawa. Lot akasema, jamani, don't do that. Akachukua wasichana wake wawili akawarushia nje, akasema, hii wasichana wangu wawili ni hawajawahi ku nini, tafadhali mchukue hawa virgin.
No, hawakurudisha. Sasa ile kitu iko, walipoanza hiyo vita, wanataka kumuua hii mzee. Malaika sasa akawapiga na walipiga na blindness, wakawa sasa hawaoni njia, na ndivyo akavuruta Lot akaingia ndani. Imagine ni dhambi ya namna gani ambao imeingia watu mpaka wamepata kuwashwa kutaka mwanaume mwenzake na kuacha ile vitu waliumbiwa, wamewacha mabibi zao. Ni dhambi ya aina gani? Ni kuonyesha kwamba Sodom ilikuwa ina overflow na dhambi, na ndivyo Mungu akatuma moto ya sulfur, moto ambayo ilikuwa inanyesha kutoka mbinguni. Na nikiongea na hii saa hii na wewe saa hii, Sodom and Gomorrah iko nchi gani? It is not existing. We have what we call Dead Sea. Dead Sea was the valley of Sodom and Gomorrah. Na hakuna uhai iko kwa hiyo maji. It is the only sea haina uhai ndani yake. Sababu iko na salt mingi sana pamoja na ile moto ya silver iliwaka. River Jordan ndio inamwagika huko na haijai 24/7. Kwa hivyo nasema kwamba Mungu anachukia dhambi, wapendwa. Mungu anachukia dhambi. Shida ambayo unapitia huenda 90% inaletwa na dhambi. Lakini ukiwacha dhambi, hata kama una shida, utakuwa unapata ile baraka ya siku. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtumishi wa Mungu mmoja aliishi na utakatifu, anaitwa Enoch. Utapata katika Genesis chapter 5 hapo, uende utafute wewe mwenyewe ufanye research, usome mpaka upate Enoch. Enoch aliishi 365 years, lakini akiwa 65 years ndiye aliweza kuzaa. But after baadaye sasa 300 years aliweza kutembea na Mungu. Aliweza kutembea na Mungu kila siku, vile Adam alikuwa anatembea na Mungu kila jioni, Mungu anakuja kuongea na Adam. Enoch akatembea na Mungu miaka 300. Ni wangapi siku hizi wanafika hiyo miaka? Miaka ya mwanadamu ni ngapi? 70. Na ukiwa na nguvu unapewa bonus 10. Na hiyo yote ni shida. Tangu mtoto atoke, tunasikia asubuhi ya kwamba akizaliwa analia. Na utakuwa unalia maisha yako. Hakuna siku unafurahi. Kuna siku kuna mtu anapataka furaha the whole day yenye hakuna kitu nakwaza yeye. Kila siku. Asubuhi mpaka jioni unakaa ukifurahi. Kesho siku nyingine hakuna kitu na kusumbua. Iko. Hata kama utapata shida, mtoto atamwaga chai hapo, hasira ingie. Tunaona kwamba tunaishi maisha ya shida, na si kwamba kukosa pesa ndio shida. Kuna wangapi wako na mamilioni lakini hawana amani nyumba zao. Kwa hiyo furaha haiko kwa mali, furaha haiko kwa material things. Furaha peke yake iko ndani ya Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukipata Yesu, let us guard him. Let us guard the faith because you are to work for your salvation. Tia bidii kuiguza ile imani ama baraka ambayo umepewa na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakati una nafasi, fanya kazi ya Mungu ukiwa hai. Hata kama si 100%, si kama full time, fanya kazi popote. You have an opportunity kushare neno la Mungu. Let's not use time kuongea mambo ya politics, mambo ya mshene, eh? Mambo ya bwana ya yule, bwana ya huyu, kazi ya yule, yule ni bure. Eh? Ni mara ngapi tunasifu watu? Chache sana. Lakini mazungumzo yetu mara nyingi ni kuleta wengine chini. Eh? Ulisikia? Ulisikia kuhusu huyu? Ulisikia? Aya, wacha hata huyo, nimesikia huyu. Mchana na usiku mpaka tunalala. Unasikia mchana, jioni unakawia mzee. Eh?
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi namuinua. Amenibariki huyu Yesu, ndiyo maana mimi namwabudu.
Tuliambiwa na Apostle, the life that is in us tunafaa kuitumia vizuri wakati tunaishi, because hatujui kesho itakuwa aje. Mungu ndiye anajua sana wakati. Bwana asifiwe. Hiyo sauti umepewa na Mungu, si utoe tu venye unapigaga kelele kwako, unapigia mtoto kelele kwa sauti yote. Wacha kuiweka kwa mfuko. Tupige Yesu makofi.